Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jiji limevunjwa, lakini katika kuvunjwa kwa jiji kwa kipindi hiki, jiji tumelitengenezea mali nyingi, na jiji ikumbukwe liliundwa kwa mchango wa halmashauri zote. Jiji kuna kumbi za Karimjee kule, kuna kumbi nyingi. Sisi wakushia kupata gari mbili, basi sawa, lakini tuseme tu lazima tufikishe kile kilio chetu. Tuna mambo mengi, majumba, maapartmenti, maviwanja ya jiji. Kama patakuwa na kitaratibu cha kufanya review katika jambo hilo, basi tufikiriwe. Mbona zamani jiji lilivunjwa tulipatapata mambo mengi, mpaka leo nyumba tunazogombea gombea hizi ni migawanyo ya kipindi cha nyuma, lakini mgawanyo wa sasa mbona umekuwa mkavu sana? Imekuwaje? Hatujakaa hata kikao kuambiwa waheshimiwa madiwani huko mali zinagawanywa itakuwa hivi. Kwa hiyo sisi kama wawakilishi wa wananchi tunayasema kwa sababu tunaulizwa, na madiwani wakikaa wananiuliza, na mimi pa kusemea ndio hapa. Jiji lilivyovunjwa mpaka kugawanywa mali bado kizungumkuti, watu hawajaelewa, imepigwa kama juu kwa juu, likaisha, tukaletewa taarifa na TO akasema na mkurugenzi, hizo mbili mbili hazitembei, mkurugenzi, mbili hazitembei. Basi lakini kwa sababu mabosi wapo, rasi yupo, mkuu wa mkoa yupo, DC yupo, na sio wanatemeke, lazima tuseme jiji tumelijenga. Jiji lina magreda, lina mitambo, hata greda tunalotaka leo hivi mgawanyo ungepita kwa haki, siku tupate tabu. Basi mimi tu nikiwa na langu nalisema kwa sababu bosi yupo, na kikao cha leo sasa hiki ni cha taarifa maalum. Hili humu alipo nimechomekea tu kwa sababu kiwepo mkubwa hapo hapo nao unachomekea.
Lingine la mwisho, mmeongelea mali za jiji. Nimewasikia na limeibuka kuanzia jana kule Kigamboni na leo hapa, lakini nilivyowasikiliza unasikia kwa huku Temeke naona kama vile Kigamboni wamefaidika, lakini ukikaa na Kigamboni inaonekana kama hajapata chochote. Kwa hiyo manunguniko yapo na busara inatuongoza kwamba yale yaliyokwisha amuliwa yameamuliwa, lakini hatupaswi kupuuza ushauri na manunguniko ambayo mwisho wa yote hatuweki pamoja. Ile sio torati ile. Na sisi tunaenda na maoni yetu kwamba bwana, uamuzi mliofanya uko hivi, lakini tumekaa nao watu, tumeziangalia halmashauri zote, mgawanyo, zingine zinaathirika na jiografia. Hivi ukishaambiwa jiji la Dar es Salaam liko pale, si kila kitu kitawekezwa katikati, lakini anayetoa wako Mbagala waliosababisha hicho kitu kiwepo hapo katikati, wapo Kigamboni, wapo Kibamba. Wa Kibamba anapataje? Ndo stendi ya Magufuli iko wapi hiyo? Niwahakikishie mimi kama kiongozi wenu, tutatafuta namna bora ya kukaa kwa pamoja. Rasi alisema tunachojadili sisi ni mapendekezo ya kupeleka. Tutapeleka. Sisi hatutofunga hiyo milango, tunataka kusikia mshauri namna bora mnayoiona nyie ambayo ilipaswa kutumika, na halmashauri zenu zimechangia kwa kiasi gani, na labda na nyie mmeachwa. Maana meya ukimsikiliza anatia huruma, anasema mchango wetu wote ni kuwa na magari mawili, sijui anatembea atembei. Kwa hiyo unaona tu. Kwa hiyo ni kwa busara hiyo nasema lazima kikao hicho kiwepo, tuwasikie na mtushauri ipasavyo, na sisi tutawapelekea mamlaka ya juu kuweza Kuamua inavyotakiwa. Muwe na imani hiyo.